Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe? Umugoroba mwiza bakunze inshuti za Irwanda, umugoroba mwiza mwebwe mwahisemo gukanda subscribe. None tubazaniye videwo, ni videwo ikomeye cyane yerekana ububasha bwa M23 kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibintu byagize ute? Ibintu byakomeye, ibintu byabaye sambaratika. Tubazaniye videwo igaragaza uburyo intare za Sarambwe zagiye ziri kwirukanga caki. Operasiyo yakozwe na Liyetena Koroneli Kazarama. Iyi operation yakozwe mu ibanga rikomeye hariya za Rutshuru. Iyi operation yakozwe mu ibanga rikomeye, aho uyu nababwiye bita Alias Ngabo yacakiwe neza cyane, akaba ari umuwazalendo, mu gihe uwo bita Shukuru we, Koroneli Shukuru we, yishikirije M23 ku bushake. Rero Koroneli Kazarama arimo aramuperezanta, arimo aramwerekana ati: "Wowe kabyara, mbabarira urebe ibintu byagize ute, ibintu byakomeye, ngo uyu twamucakiye, twamufashe, yafashwe na force za M23." Mbibutse ko kino kiganiro nari nakibakoreye mu ijoro, ndababwira ngo mwitegure, Irwanda igiye kujizana amakuru afite n'ibimenyetso. Rero nonaha nga Irwanda tubazaniye videwo yose, muyumve, murebe n'ibitwaro byose bagize ute, n'ibitwaro byose bamufatanye. Reka manza nkubwire ko ndi kumwe n'umuganga w'umuhanga, arashoboye kandi arashobotse. Avurira rero hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, hariya hafi y'isoko rya Nyawera, aho ni muri Bukavu. Mwandikira cyangwa umuhamagare, ni akamenyetso ko guteranya 243 80 10 480 61, cyangwa se kuri 078, plutôt 0786424239, hano ku mupaka uhuza u Rwanda n'igihugu cya Kongo, hano Rusizi ya mbere. Ubundi ibintu byose birushaho kugenda bimera neza cyane. Rero ntago ndibuza gutinda kuko mbafitiye icyo bita amakuru meza ng'abakunzi ba Irwanda. Guhera mu gitondo ku isaha ya saa 12, ntago mugomba kuja mucikwa. Guhera mu gitondo ku isaha ya saa 12 za mu gitondo, mbere y'uko ujya mu kazi, hano ndibuze kwakira uruhande rwanjye undi munyamakuru wari umaze iminsi kuri tere, muzehe wa kazi, aho tugiye kuja dutotora akantu ku kandi live. Ni ikiganiro kigomba kuja kimara amasaha 2, kigomba kuja gihera mu gitondo kare ku isaha ya saa 12 kigasoza ku isaha ya saa 2. Reka nizere ko rero mwese mujya muragenda mumaze kumenya amakuru y'ibyaraye ndetse n'aho akotsi karimo karerekeza. Ibintu bigize ute? Birakomeye. Icyo musabwa nta kindi, niko buri wese agomba kuzinduka areba kuri Irwanda. Niko izo saa 12 tugomba kuba turi kumwe hano kuri Irwanda. Ni saa 12 za mu gitondo, hahandi uba ukibambura ujaje wahita ubona notification y'Irwanda, uhite winjiraho ukande like. Rero ntabwo dutinda, nabakereje mushaka kureba izi ntwaro. M23 yerekanye ibyo yafashe, yerekanye abo yafatiye ku rugamba. Mubarebe mu Wazalendo caki.
Monsieur l'administrateur, tuko hapa kwa mbele ya territoire Armée Révolutionnaire Congolaise AFC M23, tunakuprésenter monsieur, c'est un sujet congolais du territoire de Rutshuru qui s'appelle Ngabo Jean de Dieu. Tulimukabutire au niveau ya groupement ya Binza kule Nyabanira, alikuwa mu groupe za iko mu groupe za armée, ni commandant du secteur en tant que colonel. Ce monsieur, il est capitaine, yeye hakujirendre, alijirendre kwetu akatuletea hizi arme. So inaona ya machine gun PKM, RPG mbili na SMG 7 na kombora nazo mnaziangalia. Ni kazi yenye Colonel Stash kina nguvu alifanya pamoja na sisi, na tunamféliciter kwa kazi Colonel Stash alifanya kwa bataillon pamoja na mimi tulifanya hiyo operation. Bwana administrateur, tulikuwa tunapenda tukoneshe kazi yenye ifanyika, kuweza ujue kama huyu mjamaa ni wa wapi, umuulize, lakini tuna féliciter ce monsieur Kapiteni Shukuru ndiyo kazi alifanya, bravoure kwake. Merci beaucoup ate tutaweza kumuhoji na kujua parce que ni wa Ntamugenga précisément mu groupement ya Bweza. Merci beaucoup.
Asante sana mon colonel, na tunapata muda wa kushukuru jeshi yetu na kumshukuru komanda batayo wa sehemu za Binza, anaonyesha usujana namna gani kazi inafanyika, na pia tunakushukuru kwa mission ambayo umefanya. Unaona silaha saba zinaweza kudestabilize migini kabambi nyingi sana. Unajua Rugarama watu wanalia, hizi ndio silaha ambazo zilikuwa zinaenda kudestab hiyo sehemu za Rugarama huko Mashinda na penginepo, lakini hapa wakaaji watalala. Ni kwetu sasa kuwatambua, kujua hawa wanatokea wapi. Huyu yeye ameshikwa, huyu yeye amejiripoti, na tunamshukuru, na tutawaza wengine watakupata pia muda ya kujiripoti kama mwenzao gisa alivyojiripoti. So unaweza kutuambia jina yako ni nani, una pete gani, unatokea kwa groupe arme gani, unatokea kwa side ama upande gani, ulikuwa mkipata hizi silaha namna gani, masasi naona mashargeur zenu zote ziko garni na yala, mlikuwa mkizipata namna gani? Jina yako, unatoka wapi, una ranka gani?
Asante sana bwana administrateur. Mie ni Colonel Ngabo Jean de Dieu Kadogo Murindahabi, na kuwaka muchama, niko commandant secteur, nilikuwa commandant secteur wa Mubinza muchama cha MPA bar APA, a Mouvement Populaire pour l'autodéfense bar APA, Armée Populaire d'autodéfense. Mie nilikuwa capturé ku niveau ya Nyabanira, ndio fasi nina œuvrer. Minazaliwa hapa Muruchuru, niko mtoto hapa Muruchuru, niko Kongole, kwetu nitamugenga. Silaha, ngambo ya silaha, hizi silaha kuko zenye tunapataka pete mu kununua, kuko swati tunakamata, kuko babapandi benye banatumikisha kama bunduki, kisha yo kama banazitumikisha kwa wakati na sisi tunabafuataka tunazibanyang'anya, lakini za mingi tuitokaka nazo Goma. Nilitoka Goma Rusayo mpaka Binza na Mugulu, nilifanyaka ini semaine nifika Binza. Nitoka Goma ilikuwa le 40e, ilikuwa le 8 ya mwezi ya pili 2025, nikafika le 16 ya ile mwezi 2025 ndio nikafika Nyabanira. Hivi ndio pale nilikuwa na œuvrer natumikia. Je, kama mtanioji silaha nilishukaka
Sasa hiyo mwabaga kule kwe mlikuwa adui wenu alikuwa nani?
En vrai dire, adui yetu vile vinajulikana, balikuwa wanatuambia ni M23, njo vile
M23 ya bande M23 ni
Ya banani?
banasema M23 y'Abatutsi.
abande. Intego yanyu none mwari mugamije iki? Kwica abatutsi cyangwa kugira ute?
Mbo intego batubwiye ni ukutubwira ngo umwanzi wacu ni Umututsi, nitwemera agafata intuza eneo, ubwo twewe ntabwo tuzabonaho kuja.
Unasema Mswahili.
Donc tufanye venye vinawezekana juu tubanani tubarudishe nyuma, na banasema banatoka Rwanda, ndio vile
Unasema adui ni nani?
M23 ya Batusi, ndio vile walikuwa wanatuambia.
Ya banani unakuta ao ndio nasema
So unaweza kutuelezea namna mlikuwa mkipata mwabagaho gute? Mlikuwa mnaishi namna gani? Kula ration yenu inatoka wapi? Support zenu zinatoka wapi? Na bado hujatuambia hizi silaha zapata hivi mashini gani RPG 2 naona hiyo ni ya mpya, mlitoa wapi?
Silaha nili ngambo ya ration tunaishi namuna gani? Kuko hii banaita majeto, kuko majeto banagabuliaka mataxe budogo budogo, wakati banalipisha kose mu mashamba, mtu mumoya kama ni jeto moya ni $5, vile vile tunatia fasi moya bana tunauza tumaharagi na kukula depre. Hakuna kitu ingine tu support ya kusema seme kuko makuta yenye samoya inatoka fasi fulani, Lakini njo vile vyote vilikuwa natoka mubarahia, vile vyote mubarahia.
Kwa mfano hizi silaha mliziuza wapi?
Hizi silaha mie niliingia muchama nilizikuta bakanidoter.
Nani alikuletea?
Ni Niyonzima Buso.
John nani Niyonzima Msiri?
Njo chef d'état major général wa nani wa mouvement MPA bar APR.
Nani kupatia silaha?
Njo mwenye alinipatia kanali.
Ushirikiano wenu ni namna gani na FDLR?
Mbo ushirikiano wetu na FDLR, unayua kama wakati banasema adui ni M23 ni Mutusi, automatiquement banatia ndani batu ile idéologie, mais kumbe samwamwa tuko na jikoroga na hatuwe kama abo ni batu ya Rwanda. Mais si wakati tunabikamata vile tunaendea kwa ile muundo yao collaboration yetu FDLR.
Unasema ushirikiano, collaboration yenu na FDLR.
Donc kama ni kunaweza kuwa ma opération tunaweza tunasaidianaka
Sa operation za kufanya nini? Kwa mfano za kupiga banani,
M23.
Mnasaidiana.
Anasema toshe, tunaweza tosha bangapi pale na kule bangapi banenda pigana.
Sasa unaweza penda chama M23 ikufalie nini na message gani utapatia raia wenye watakusikia? Message gani unaweza patia raia ya Kongolezi?
Mie kama ningali mzima nawaza ni Mungu, nawaza ni Mungu. Kuroho yangu nilikuwa naiwa kama nitakufa. Ninakutana ninafaa miaka na miaka sikanyange ku barabara, sitembee mu mutugari. Ninakuya mu mutugari hata nisikuye kuliema, lakini nikuya mu mutugari. Kenya ninaomba ku AFC M23, ninaona kweli hakuna mwenye nagonda mwenye kondani huenda juu kenye cause noble yenye bako napigania idéologie yabo atukani, naona haiko ya mubaya.
Message gani unaambia raia na wale wenye mliacha msituni, bale ba soda yenu wanawachia kupote?
Mwenye kona nisikia sahi, mwenye kona nisikia sahi kwa muda kama na huu niko mikono ya AFC M23. Message naweza mupatia yenye tunashitia ndani ya kusema se tutabajengua, tutafaa vitu gani habitawezekanaka, bajiripoti bakuye tuone kama tunaweza saidiana namna gani, tutie tuju mkono kwa mkono tusaidiane na AFC M23.
Unaweza kutuambia pia mubanye gute n'abaturage iyo ngiyo mwari muri mnaishi namna gani, mlikuwa mkikamata wakazi namna gani? Sababu tunasikia kuna kwa mapiaje sehemu za kule, kurunguza magari, kukamata wamama kwa nguvu. Ibyo ngibyo ababikoraga ni bande mwaziriya sayi?
Normalement ile vitu baraia banaishi na FDLR ni huko benye banabaogopa, anakuwa contre kusema atumike naye. Ile niko véridique mu vyenye niko nasema, raia nja anakuwa victime mwa vile vitu. Ye wakati tuko naye unaweza muexiger chenye unamuexige atakupatia, ni victime. Njo vile tukwa tumishi na barahia, lakini ni ba victime mwa vile bimwa bimoya, lakini kuko benye banatumikaka nabo bako.
Naenda kwa Kapteni Shukuru, kuko ujitambulishe.
Msima Colonel, mie nilikuwa mchama cha MPA, Mouvement Populaire de l'Autodefense, nilikuwa kaptene. Wakati niliona sipendi kuwa corrompu na FDLR na mkubwa yangu nikimwambia kikatara, nikimleta kungufu zangu kusiasa.
Nani alikusensibiliser kusema utoke nini? Kitu gani kilikupuse kusema achane na ile mouvement ukuye ku M23?
Mimi niliona venye tuko ndani ni werewere, FDLR hazi ni corrompe juu mavi yenye alinyambaka mie haiko njo ndaipangusa nikijipakula nikitoka
Hizi silaha nani mwenyewe? Wewe zetu masilaha kwa silaha hapa.
mie.
Sasa kule mna collaborate na mna gani na FDLR? Elezea administrateur. Jinsi mnatumika na FDLR.
FDLR tuko na yo make wakati ya ka operation kukamata elema za MPA, elema za FDLR na elema za FPT wanaenda mukazi vile.
Ufite nini unaweza kuambia wale wengine ambao wamebakia, wale wa CMC, wale wa NPA na wakongomani wenyewe wakingali nadanganywa na FDLR?
Wale ni kuwasensibiliser nabo banakuya.
Banakuya. Urebye neza izo FDLR hariya ziyobowe nande? Harimo abasore benshi bo muri Kongo b'abakongomani babana bo?
Ni benshi, nibo benshi bari.
Ugereranyije ndabangahe?
Ni bamingi, wanawezi kuwa mumu kwa ile unité yenye iko Nyabanira hawezi vuka 50.
Nyabanira FDLR, kiongozi wa FDLR katika Nyabanira unaweza mjua?
Ni ya Solo.
Ya Solo. Chama ongoza FDLR. Sasa unaweza penda chama AFC M23 Armée Révolutionnaire Congolaise ikufarie nini kwa muda huu?
Niye mpango yangu ni kukua jeshi tu.
Kukua jeshi. Na message gani unapatia wale wenye wako kupori?
Kuwasensibiliser banatoka mwele bujinga.
Sasa bali ulipokelewa namna gani? Mapokezi, jinsi walikupokea, jeshi likupokea Colonel Eustache na mimi nilikuwa pale, uliona mapokezi ilikuwa namna gani?
Antuka mimi nafurahi sana, mimi natembea mogari, nilikuwa na sina teni, sasa mimi nataivara nifunge je, nikuwe soda kukuwa mpori vinanishinda.
Hari ikindi wakongeraho hari?
Ikindi nakongeraho nuko nasensibiliza bale baririya siri telefone uzemera kaza ugumye akaguma.
Shukuru, turagushimye rero, urakoze cyane, urakoze.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?